Jumatatu mpaka Ijumaa ni kuimba tu. Yaani hadi kuna wakati familia zao hawa, yani baba haonekani nyumbani, yupo kwenye huduma. Na kuuliza sasa kama mwimbaji, hili nalo ni sawa mpaka watoto wako usiwaone, uko bize na huduma?
Sio sawa. Sio, kwa sababu si ni roho na akili natakiwa mtumikie Mungu.
Sisi tuna shughuli. Kuna mwimbaji haoni watoto wake mwezi.
Una mwezi haoni mtoto, hilo ni tatizo.
Yuko Kenya, yuko Kongo.
Nadhani sio jambo jema, ndio maana
Ndio.
waimbaji tuna changamoto sana kwenye mahusiano.
Ya, kweli.
Lakini Mungu atusaidie kwa sababu sio kila mwanaume pia atakubali kwamba kwa sababu unaimba tu usafiri tarehe 1 mpaka 30, mwezi ujao tena, mwezi ujao tena, mwezi ujao tena.
Ndio. Ndio.
Ina maana mtu unapoamua kuingia kwenye mahusiano labda au una familia, inabidi pia kubalance ili kwamba unachokifanya kisionekane kama ni mwiba, kinawapa wengine maumivu.
Sawa sawa.
Unaangalia zile mialiko namna ya kuziweka sawa.
Ndio.
Kama ulikuwa unasafiri mara 4 mara 5 kwa mwezi, jaribu kuenda mara mbili ili kwamba familia pia ikupate, kwa sababu ibada njema inaanzia kwenye familia.
Okay. Ni kweli kabisa. Kwa upande wako Neema Mudosa, labda una maono ya kuwa na timu yako kwa maana wa back vocal wako, wapigaji wako wa muziki, na kuanza kuwa unatengeneza ibada ambazo unaziandaa mwenyewe?
Ndio, nina maono hayo na nimeshaanza, lakini kuna vitu bado havijakamilika vizuri, lakini nina maono hayo.
Okay. Ndio. Okay, sawa. Tangu umeanza mziki huu wa Injili, umewahi kupata nafasi za kuwa unaimba live sehemu?
Sana, sana.
Na live inaweza kuwa ndio ina sehemu kubwa zaidi kuliko hata playback, eh?
Sana.
Okay, na unakuwa upo huru zaidi ukiwa kwenye live.
Of course niko huru sana kwa sababu live nahisi live ndio kwenye live ndio kuimba.
Kwa okay.
Kwa sababu unajua ukiimba live ndio unajisikia umeimba. Lakini ukiimba playback sawa, siwezi nikalaumu playback kwa sababu pia kuna muda napiga playback, inategemea na mazingira.
Yeah. Ndio.
Kuna makanisa hayana vyombo, kuna makanisa wana changamoto ya sound, kuna vitu kama hivyo na kuimba live kunahitaji maandalizi.
Ndio. Oh yes.
Wewe umejiweka sawa, una team, una waimbaji, vitu kama hivyo, lakini naweza nikasema kwamba live nimeanza muda mrefu sana. Ni kweli kwamba sijafanya hiyo live recording, lakini ni miaka tu naimba live hivyo.
Okay, sawa. Kuna matokeo ambayo nayo pia unayapata kupitia nyimbo zako, maana watu wakikusikia wanafunguliwa, kama ni sehemu ya kufarijika wanafarijika, wanapiga hatua nyingine kupitia nyimbo zako. Je, wewe mwenyewe hizi nyimbo zako zina ushuhuda kwenye maisha yako?
Zina ushuhuda sana. Mimi mwenyewe kuna muda nikiwa nina stress, nikiwa siko vizuri, nyimbo zangu nyingi nafunguaga tu na nasikiliza, zinanihudumia sana.
Okay. Ndio. Na zinakuhudumia kabisa.
Najisikia vizuri, najisikia yes.
Okay.
Kuna muda nazisikiliza nyimbo zangu, si kwamba aliyeziimba, nazisikiliza kama ni nyimbo ambazo ameimba mtu mwingine na napokea pia, yani kuna muda nakaaga nazisikiliza kama hivyo.
Ndio. Wow. Kuna baadhi ya waimbaji wanasema huwa hawawezi kujisikiliza. Wewe unawezaje kujisikiliza?
Sasa huwezi kivipi? Kama wewe mwenyewe huwezi.
Hawezi. Yaani akisikia wimbo wake anaona hataki kusikia. Yaani akisha rekodi yeye ameachia kwa watu wasikilize basi.
Hilo ni tatizo.
Hilo ni tatizo.
Kwa sababu kama kitu chako hakiwezi kikakuhudumia, ni ngumu kikahudumia wengine.
Okay.
Nyimbo zangu nyingi nasikilizaga sana.
Okay.
Kuna zingine naweza nikaenda studio nikarekodi, lakini nikifika nyumbani kwenye utulivu nikianza kusikiliza mimi nasema wow, hivi ni mimi nimeimba hichi kitu.
Ndio. Si mchezo.
Yeah.
Sawa. Ulishawahi kujikosoa? Yaani umesha rekodi wimbo afu baadaye ukirudi pale studio, hapana. Hapana, nataka nianze tena upya.
Sana, mbona tunajikosoaga sana?
Wow, mimi nikuulize hivyo kwa sababu kuna wengine wanasema mimi nikishapiga take moja basi na wala sijawahi kurudia toka maisha yangu yaanze. Yaani sijawahi eti nirudie kitu. No, take one.
Basi wana neema yao, lakini mimi najua mimi kwamba studio ni jikoni.
Yes.
Ni kama vile vile unaweza ukapika chakula ukasema, leo sijui si yani mbona leo nimepika chakula cha ajabu. Hata kama wewe ni fundi wa kupika, lakini ipo siku utapika tu unasema, mafuta yalizidi.
Ndio. Oh yes.
Aja hii chumvi. Ina maana mimi studio narudiaga.
Okay.
Kuna muda namaliza kabisa kazi naondoka. Nikifika nyumbani nikienda na demo hiyo nikikaa nasema ya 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 ya, no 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 no.
Okay.
Mimi nampigia producer kwamba natakiwa nirudi.
Okay.
Yeah.
Ulishawahi kufuta neno? Unajua unaweza ukakosea kuimba kwa maana labda pengine ulitoka nje ya ufunguo ama umeimba vizuri kabisa ila kuna maneno hujayapenda mule ndani. Ulishawahi kufuta kuna baadhi ya maneno?
Ndiyo, ndiyo.
Okay, sawa.
Ndiyo.
Upande wa video tunatamani kujua manake Neema tukianza video ya kwanza kabisa kuonekana YouTube. Manake hapa dunia haidanganyi.
Digitali. Tukipekua hapa tutakuona video ya kwanza mpaka na hii hapa.
Ndiyo.
Huwa kuna mchango wowote wa mawazo ya Neema Mudosa location au huwa ni mawazo ya director tu mwanzo mwisho video zako?
Video nyingi natoa mawazo sana.
Okay.
Hata huu tuliomaliza wa wakati huu ambao nimeshuti nikiwa Uswahilini, asilimia kubwa sana ilikuwa ni mawazo yangu.
Ndio.
Of course tulishirikiana na director, lakini ninakaaga sana nafikiria kwa sababu mimi ndo nimeimba.
Wow. Ndio.
Na unajua unapoimba kitu unakuwa na kuna namna unakiona kuliko hata director.
Yes.
Ni kweli kwamba director ukimpa naye atasikiliza, lakini wewe unakuwa na picha fulani. Yeah.
Sawa. Jamani, Neema Mudosa yupo hapa ndani na ameachia video yake inaitwa Neema. Kama una chochote unataka kumuuliza, naomba kabla hajatoka 0714 840 400. Piga simu muulize. Leo nataka mumuulize. Acha kumung'unya maneno. Uliza swali lililonyooka kabisa. 0714 840 400. Instagram unapatikana vipi?
Neema Mudosa, Facebook Neema Mudosa, TikTok Neema Mudosa, YouTube Neema Mudosa.
Facebook. Aha. YouTube. Okay. Hakuna sehemu ina jina tofauti. Ni Neema Mudosa, Neema Mudosa.
Kila kona ni Neema Mudosa.
Okay. Kwenye line hapa, hello.
Halo,
Yes, habari yako?
salama kabisa.
Unaitwa nani, unaongea kutoka wapi?
Naitwa Thomas kutoka Mbezi Tegeta A.
Karibu sana ndani ya Fresh Gala, niko na Neema Mudosa.
Asante. Mimi nilikuwa nataka niulize ana watoto wangapi?
Watoto.
Watoto wangapi na je, anawasimamia vipi katika huduma yani?
Ana nini?
Yaani anasimamaje na familia katika huduma yake?
Aha, okay. Sawa. Ehe. Anataka kujua familia yako, lakini pia unasimamaje ni kwenye huduma wewe na familia yako na yeah.
Okay, kwanza si watoto ninao wengi, lakini kwenye swala la mume babangu yuko jikoni soon tu kwa neema ya Mungu, lakini of course nilijaliwa kupata watoto, ninao wengi sana.
Anakujibu. Okay. Unakaa nao vipi yani katika hii huduma yako afu muda ni wa kuangalia watoto na nini, kama sijamuelewa vibaya alikuwa anamaanisha hivyo.
Anataka kujua ni kama hivyo kujipanga tu, kwa sababu huduma ina nafasi yake, lakini familia ni kitu kikubwa.
Unatengaje muda? Huwa unaipa nafasi familia pia.
Yes, kwa sababu ni ngumu kama utaenda kuhudumu au labda utakuwa kwenye madhabahu sehemu unaimba huku nyumbani ni taabani kidogo, inakuwa haijakaa sawa.
Kweli. Sawa, mwingine apige simu kwa uzuri kabisa, ila wakati mwingine kuna maswali huwa najitafakari. Unajua ukiuliza swali lazima una maana. Kwa nini nataka niulize swali? Kwa mfano nikikuuliza umeolewa, lazima mimi nayeuliza niwe na kwa nini nataka nijue kama umeolewa.
Siwezekani unaniona peke yangu.
Okay, sawa. Kwenye line, hello.
Halo,
Habari za wakati huu?
nzuri. Bwana Yesu atukuzwe kaka Bosi.
Amina, unaitwa nani, uko wapi?
Mama Elia kutoka Gongo la Mboto Pugu.
Maria Neema, umemsikia vizuri?
Mama Elia, Mama Elia.
Mama Elia, umemsikia Neema?
Nimemsikia yuko vizuri dadangu, kwa kweli abarikiwe, Mungu ambariki.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Asante Mama Elia. Sawa. Simu ni nyingi sana, simu ni nyingi sana. Wenye jina lao. Halo, kwenye line. Halo? Hey. Halo.
Asifiwe.
Amen. Unaitwa nani? Uko wapi?
Naitwa Ana, niko Tegeta.
Okay, karibu sana Ana.
Asante, nampongeza sana dada yangu,
Amen.
ametoa wimbo mzuri sana. Mungu ambariki.
Asante sana.
Haya, tunakushukuru sana Ana.
Amina.
Kwenye line, hello. Halo? Kwenye line. Halo. Haya, asante sana. Naomba watu wawili wawili tu tuweze kukamilisha vizuri sana, lakini mjue Neema Mudosa kaachia wimbo, twende YouTube. Hii ndio habari ya mjini. Ingia YouTube, subscribe, barikiwa na wimbo.
Kabisa. Yaani ukishare nitashukuru.
Hilo ndio jambo la unaona, share. Yaani imeandikwa share. Unajua sasa hivi tunaambia tunawaambia unaweza share, unaweza andika share. Umeona? Share. Kwenye line, hello.
Hello,
Habari.
mambo mzima.
Safi, tunaitwa nani, uko wapi?
Unaongea na James Christian hapo kutokea Kijiji.
Karibu sana.
Nilikuwa nauliza nimesikia kama producer ni Zakayo. Zakayo Kosi au
Zakayo,
ya
kwamba producer wa nini?
wa hiyo au
Okay. Kwamba unataka kujua ni Zakayo nani? Neema mueleweshe.
Ni Zakayo Sindano. Yes, nimefanya naye wa Mbeya.
Zakayo wa Mbeya.
Lakini ana studio hapa Dar es Salaam.
Lakini ana studio Dar.
Ah, okay, basi Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Asante.
Nimefurahi kwa sababu umerekodi kwa rafiki yangu. Mungu akubariki sana.
Okay, amen.
Ah, rafiki yako. Maana nilikuwa nataka connection ya swali. Zakayo rafiki yako bwana eh?
Yeah.
Ah, fresh bwana.
Ah, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen.
Ana rafiki producer. Safi sana. Naona sasa raha kuona marafiki. Rafiki producer. Mambo yanakuwa safi sana. Kwenye kusubscribe ni subscribe. Subscribe ndio inaandikwa hivyo, ndio subscribe. Maana watu watakutamka na subscribe, subscribe, subscribe. Tamani tuongee la Kiswahili. Halo. Asante, ni mtu mmoja tu namhitaji. Patrick kutoka Upanga, asante sana. Kuna mtu huyu hapa. Hello.
Halo.
Habari yako?
Naitwa Zuri.
Amina, karibu. Naitwa nani?
Naitwa Sylvester Mbuji, natokea Buza.
Sema na Neema Mudosa.
Ah, dada na kwanza namhongera sana kwa sababu anajua bwana.
Amen.
Anajua nini?
Anajua kuimba, melodi zake nzuri, yaani kama unabarikiwa yani.
Okay.
Nashukuru sana.
Amen.
Sasa
Ehe.
nataka nijue kitu kimoja, je, waimbaji wengi, mimi mwenyewe ni mwimbaji.
Ndio.
Ndio Sylvester Mbuji, wewe mwenyewe unajuana vizuri.
Ndio.
Nataka nijue sasa kama mtu anataka kufanya naye collab inakuwaje?
Kama unataka kufanya naye collab.
Ah,
Inakuwaje? Sasa okay.
Okay, kama unahitaji collab ni tunazungumza private.
Anatoa namba yake hapa Sylvester, alafu utampigia kwenye simu yake sasa ndo mzungumze, sio hapa.
ah.
Kwa hiyo andika namba yake hapo, anahitaja.
07 07 44 46 44 68, 07 44 46 44 68. Utanipata kwa WhatsApp, lakini baadaye, sio muda huu.
Hata hivyo naye alikuwa ndo anakata simu. Hebu itaje tena.
07 44 46 44 68.
Sawa. Fanya hivyo mtu yoyote ule ambaye umetusikiliza kumtafuta Neema Mudosa, hiyo ndo namba yake kwa uzuri sana. Asante sana director Kamona Lelo. Asante sana kwa uzuri sana pia kupitia Meru24 na wengine wote. Neema, mimi nikushukuru sana kwa uwepo wako ndani ya Fresh Gala, lakini kila laheri katika huduma yako, sababu najua kuna jiwe kubwa sana linakuja zito.
Amen. Nashukuru sana. Asante sana.
Sitaki kujua sana lakini nasubiri litoke. Maana nikianza kujua sana inakuwa inapunguza ladha.
Ndi.
Kama hivi ulivyo surprise na Neema.
Yeah.
Nimeipenda sana.
Amen, asante sana.
Location ni nzuri sana. Nywele imetengenezwa.
Nashukuru sana.
Magauni yamevaliwa. Twende YouTube.
Asante sana YouTube.
Waimbie kidogo hasa wakati unatoka kidogo.
Nilipofika Goligota nikaiona huko neema kubwa kama moto, neema ya kutosha.
Woo!
Karibuni sana YouTube.
Haya, twendeni YouTube jamani, mambo ni mazuri, mambo ni matamu, na huyo ndo Neema Mudosa.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Karibu tena ndani ya Fresh Gala.
Nashukuru sana. Asante pia Fresh Gala, mmekuwa ni nadhani ni media ya kwanza aisee, mna support sana muziki.
Ndio. Oh, wow, amazing.
Boniface Magupa, Mungu akubariki.
Amen. Napokea, napokea, napokea. Mambo ni mazuri sana. Tunamsubiri Jehova Jireh TV pia atakuja.
Amen. Amen. Amen.
Neema Mudosa, tutafanya naye mazungumzo kwenye Church Breakfast.
Nitakuja. Ndiyo. Amen.
Kwa uzuri sana. Mambo ni matamu sana. Chukua hiyo.